Lakini mimi na sasa nasema yule anayeandika yuko wapi? Chonchori amesema simenti mfuko 20.
Chochori, simenti mifuko 20.
Na itafika sio muda mrefu. Matiko nimeongelea hapo nje.
Estamatiko.
Ndio nilikuwa nakuongea nao hao.
Sawa.
Amesema atakuwa simenti mfuko 25.
Estamatiko simenti mifuko 25.
Hao ninaosema wana hela.
Estamatiko simenti mifuko 25.
Hata kiaidi ujue hiyo ipo. Sasa wewe unajua.
Najua.
Sio kwamba ile alafu kesho kamatwe. Lakini kuna rafiki yangu anaitwa Wembe.
Wembe.
Aliyekuwa mwenyekiti kwenye harusi yangu. Amesema shilingi 200,000.
Wembe shilingi 200,000.
Lakini kuna rafiki yangu wa karibu kuliko watu wote, ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Edward Empire.
Anaitwa Edward Empire.
Edward Empire. Amesema, na nyinyi mshaongea naye, mifuko 10 ya simenti.
Edward Empire.
Nadhani hata imeshaanza kusombwa hapo. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Muono Sirari, ameniambia atatoa shilingi 100,000.
Muono. Muono shilingi 100,000.
Hao wote bwana, unaona kwenye harusi walivyofanya maneno pale.
Muono.
Si unajua? Nyakuana anatoka Sirari. Naambia sasa ndio nitoka nje pale kuongea nao. Kwa sababu nilipiga rungu.
Sawa.
Usipokuwa na marafiki unatembea, unajua wewe unajua mnyama gani anatembea mwenyewe au ndege gani anatembea mwenyewe dunia hii? Ndege anayetembea mwenyewe ni bundi.
Oho.
Kwa hiyo ukiwa kama bundi hauna watu, ujue wewe siku zako za kufa ni karibu. Bundi ndiye anatembea mwenyewe, akiona hata wale wa ndege wadogo wadogo anafukuzwa, au ni uongo bwana?
Aya kweli.
Kwa hiyo nina marafiki wengi, lakini ninachotaka kukwambia, nimeongea na rafiki yangu mmoja mzuri sana. Mwambie bwana, wewe ni rafiki yangu, ni rafiki yangu mkubwa ukiwa utotoni. Ochele. Amwambia atakupa simenti mfuko 20.
Uchele. Uchele simenti mifuko 20 uchele.
Si unamfahamu? Wale wa matajiri.
Yupo vizuri uchele, hana shida.
Kuna mmoja naye mzuri kuliko namtajia hapa hapa. Anaitwa Lame Kairo.
Lameki
Huyo ndio yuko vizuri. Amesema simenti mfuko 25.
Simenti mifuko 25 Lameki Airo.
Mimi siongee kwa hao watu ambao mimi nilisema siwezi kuwa rafiki wa mtu ambaye ana hela. Na kuwa rafiki ya mtu mwenye hela.
Asante.
Nikipata shida nitakwenda wapi wewe vipi?
Umeona?
Niliwaambia nawapa shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Kwa sababu kwenye harusi yangu na juzi mama mzazi amenifanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa. Mama yupo? Mama yuko wapi? Mama njoo. Mama. Huyu mama atembei bure. Kuja tu hapa mama. Hapa kwa ni mama mkwe 30,000 ndio ametoka nayo kule.
Asante. Mama atembei bure, kutembea tu hapa 30.
Huyu mama juzi harusi yangu imeisha na kupata muda wa kuja. Watu kama hao sio rahisi. Akaniita, akampa huyu binti mpelekee namba 3 zawadi yake ya mtoto. Nikasema mbona harusi imeisha? Akasema nampa. Mama ndio wewe leo, unajua umekuwa ni mama mkwe. Nitakutolea tripu 3 ya mawe hapa.
Tripu 3 ya mawe.
Hiyo tripu mawe, mama sema uongo. Tripu mawe ya mawe ni shilingi ngapi?
Tripu moja ya mawe.
80,000 mara 3 ni shilingi ngapi?
83,000, 240,000.
Natoa hapa hapa.
Tripu 3 ya mawe 240,000 cash. Kwa tunapokea, mama ndiye anahesabu. Mimi naweka mkono pembeni.
200,000 na
40.
ambayo mama angetoa nimemtolea. Mama, Mungu wa mbinguni akubariki. Mama, Mungu akubariki. Wewe kazi yako ni kuniombea, kupiga magoti tu. Wale mapepo yanayokuja kuja, wale wachawi waende mbali kwa jina. Usome Yeremia 1:8. Nani anaweza kuisoma haraka haraka? Yeremia 8 hapo namalizia. Mchungaji soma, mimi hapa ndio Biblia imekaa hapa. Haya mama nakutolea. Alafu bwana wewe njoo. Tutakuongeza tena mchanga tiripu 3.
Yeremia 1:8. Yeremia 1 Yeremia 1:8 inasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Soma unachoisoma hiyo. Basi.
Usiogope.
Mimi siogopi.
Na ninang'aa.
Amesema mchana.
Yesu yuko mbele yangu.
Zabron. Mifuko 15 ya simenti. Zabron Joram. Mifuko 15 ya simenti.
Naomba tu watu wajitolee, viongozi mjitolee kuchangia kazi ya Mungu, mjitolee kuchangia makanisa. Tunatoa mfano rais wetu mstaafu Kikwete alivyokuja Rorya, aliamua kutoka kwake Dar es Salaam mpaka Rorya kwa sababu aliona kazi ya Mungu ni ya watu wote. Tunapojenga makanisa tunachukua hata wale watoto wa mitaani wanakuja kuabudu kanisani, wanaokoka. Kwa hiyo mimi naomba watu wawe na moyo wa kutolea makanisani. Tunaomba watu, hata wananchi, hata wenye pesa waendelee kuchangia makanisa, kwa sababu Mungu aliye mbinguni anataka tumjengee nyumba za kuabudu. Na nyumba za kuabudu kila siku tukija kwa hapa tunapowajengea. Jana tulikuwa Buhemba tunafanya harambee, leo tuko hapa. Tukijenga haya makanisa, hata wale wanaovuta bangi watakuja makanisani. Makanisa yakiwa mengi, hatutapata watoto wanaofanya uni, hatutapata walevi wa gongo, hatutapata wale wanaovuta bangi, watakuja makanisani kusali na Mungu awaokoe. Kwa hiyo mimi natoa wito wangu kwa viongozi, lakini kuna viongozi ambao tunasema tuwapongeze. Tuna viongozi ambao wanatolea Mungu kabisa. Kwa mfano tuna wabunge kama Gati wanamtolea Mungu. Mbunge kama Esther Matiko anamtolea Mungu. Mtu kama wakina Chonchorio wanamtolea Mungu. Watu kama wakina Lame Kairo unaona wamejenga makanisa sana. Mtu kama wakina Chele wamejenga makanisa makubwa sana. Mimi kuna watu wengi wanaojengea makanisa. Umeona wale marafiki zangu niliokuwa nao juzi kwenye harusi yangu, wale watu wanajitolea kwenye makanisa sana. Kwa hiyo tunaomba watu wote, viongozi, mjitolee kwa kanisa. Hata wenyewe viongozi wa serikali, mchukueni mfano kwa rais mstaafu alivyokwenda Rorya na kuchangia kanisa, na yenyewe mchangie kanisa. Tuendelee kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono. Tusimwache kwa sababu ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Tunaposali tuendelee kumuombea. Naomba wachungaji mnaposali muendelee kumuombea katika jina la Yesu Kristo. Amen.